Aziza! Aziza! Wa Aziza!
Hivi mume wangu, ile tabia gani ambayo unaionyesha pale?
Tabia ipi hiyo?
Unajifanya ujui au? Hivi mume wangu, wewe ni kuwachukua na dada kwenda kuogesha huko polini kwenye miguu peke yenu usiku kweli?
Unajua mke wangu, anapokuja mgonjwa hapa nyumbani, sio kama mimi namtibia tu najichukulia dudu, hapana. Ni lazima nimkabidhi kwa mizimu, alafu mizimu inatoa masharti pamoja na tiba.
Oh, kwa hiyo unataka kuniambia mizimu yako inakuruhusu wewe kuwachukua wasichana kwenda naye mibuyuni usiku, ila wanaume unawapa masharti ya mchana na nyumbani, si ndio hivyo?
Sijamaanisha hivyo.
Ila
Ila kwa tatizo la yule mgonjwa ni lazima ifanyike tiba hii.
Aha. Sasa naona wewe mume wangu unataka kunipanda kichwani, naenda kukuharibia. Nadhani unifahamu vizuri. Unanijua ila unanijua kidogo kidogo. Naenda kukuharibia mume wangu. Umenielewa? Sitaki masiala.
Sasa mke wangu, usifikie huko. Utakuja kuniharibia wateja. Kumbuka hii ndio kazi ambayo sisi hapa inatulisha mke wangu.
Mume wangu, ninachokuambia sasa, yule mgonjwa nenda kamtibu mchana huu huu. Umenielewa?
Sawa, nitamtibia, nitalifanyia kazi.
Sio utalifanyia kazi. Naomba ulifanyie kazi sasa hivi. Sio kanitibua.
Sawa.
Sasa kwa nini unafunga mlango wakati mimi nataka nitoke niende kazini?
Kwanza kaa nina mazungumzo na wewe. Hivi kwa nini jana umechelewa kurudi, umerudi saa 6?
Wewe unaniuliza kama nani?
Kwani hapa naishi kama nani?
Yaani sikiza nikwambie kitu kimoja. Sipendi mizozo na wewe. Najua unajua fika mpaka sasa nini kinachoendelea. Alafu mamlaka kuniuliza wewe nimerudi saa ngapi na nimefanya, wewe tekeleza jukumu lako ni moja tu. Mamlaka hayo wewe sasa hivi hauna. Tafadhali sipendi ukorofi na wewe. Hii asubuhi. Odi. Odi odi.
Karibu.
Sasa hizi.
Safi kwema?
Safi hali vipi?
Safi.
Lazima nimekuta.
Yuko ndani kwake huko.
Ah, mzee.
Vipi? Ah, fresh habari.
Ah, unalala sana bwana.
Mwanangu uchovu, mwili hauna gereji bwana. Kufuatia tu hapo hapo nasema kweli.
Au kuna sehemu ulipitia?
Ndugu yangu, sio kama nakuficha, ila ukweli ni kwamba hizo habari za ujauzito mimi mke wangu hajaniambia kabisa. Na hata hivi tunavyoongea mimi sijui mke wangu yuko wapi.
Sasa atakuwa yuko wapi kama kwa baba yake hayupo? Alafu kwa nini ulipokwenda kwa baba yake hukutoa hii taarifa ili ujue kama alifika au la?
Ndugu yangu, mimi nilichohofia ni fedha, kwa sababu kama angeamua kupiga simu hizi habari zingezagaa, alafu mwisho wa siku mimi ningeaibika.
Kwa hiyo utamtafuta kimya kimya,
Kwenye hili mimi sina majibu sahihi.
ila tambua kwamba yule ni mtu, sio kuku. Hivi likimpata baya lolote, ndugu zake watakuelewa? Unachotakiwa kukifanya wewe ni kwenda kumwambia baba yake, ili litakapotokea jambo lolote, baba yake atasimama kama shahidi upande wako.
Ni kweli. Mimi nashukuru sana kwa ushauri wako na nitaufuata ushauri wako.
Sawa rafiki yangu, jitahidi hilo ulifanyie kazi mapema. Jitahidi sana.
Salma, hebu ona ulivyokosa hadi aibu. Sasa unakimbia unaenda wapi? Eh?
Sasa wewe unashindwa hata kuuliza kwa nini sikuja, na maneno yote haya yanakutoka kwa ajili ya hicho kila chako. Sasa kama shida ya hicho kila chako, ngoja basi niende nyumbani nikakuchukulie.
Ah, Salma.
Maana unakuwa sio muelewa. Nyo.
Salma. Salma.
Huyu nampigia mama yake mdogo. Apokei.
Kwa baba mkwe tunafanyaje?
Mimi nikushauri kitu, shauri mko wangu kwamba leo, kwa siku ya leo tuiache. Tuangalie mpaka jioni itakuwaje. Inawezekana akarudi. Sababu kitu ambacho nataka kukifanya ni kwamba nitapiga simu kwa familia yangu niweze kuulizia kama yupo huko, na wewe vile vile utapiga simu kwa wale marafiki zake na kwenye familia yake ili tujue kama yupo huko. Lakini endapo kama sehemu zote hayupo, tutakachokifanya tutaenda kwenye vyombo vya kisheria tukaulizie ili waweze kutusaidia.
Sawa. Lakini
Labda niulize, katika nyumba yenu bado ugomvi unaendelea?
kiukweli baba, tangu limetokea lile swala, hali ya ndoa yangu mimi sio mzuri. Hakuna amani kabisa. Halafu kuna kitu kinanishangaza. Nimepata taarifa kwamba mke wangu mimi ni mjamzito, lakini hizi taarifa hakunipa yeye mwenyewe. Taarifa nimepata kwa mtu mwingine. Kitu ambacho mimi kinaniumiza roho, kinaniumiza moyo, kinaniumiza, yani sielewi kiukweli. Ana ujauzito haniambii mimi mume wake. Nyumbani hayupo.
Wewe umesikia kwa nani?
Baba acha tu.
Sasa nimeshakwambia kama tatizo linaendelea ungerudi hapo kanielekeza, lakini ukakaa kimya. Sasa haya matatizo muda mwingine unajitakia mwenyewe. Wewe unaona nyumba yako haijatulia bado na bado unaendelea kukaa.
Unachokizungumza ni sahihi, lakini ndio ameshatokea. Mimi naomba tuhangaike na kumtafuta. Hayo mambo mengine yatakuja kukaa vizuri huko mbele. Ila mimi kuna mtu nina mashaka naye.
Hodi. Hodi. Shemeji. Vipi? Poa kwema? Shem, samahani, mimi na shida. Shida yangu bwana, mimi kwenye simu kuna mtu ananisumbua. Na unajua mume wangu hayupo. Lakini jinsi anavyonisumbua mpaka naona kero. Kwa hiyo mimi nilitakaje? Ujifanye wewe ndo mume. Yaani umpigie simu huyo. Ujifanye wewe ndo mume, nisaidie tafadhali. Yaani nakerekwa.
Namba zake unazo?
Namba ninazo. Haya. Nikutajie. 0714 95 37 34.
Mbona
Haiti. Yaani hiyo namba inanisumbua mimi, ndio hiyo hiyo, lakini ndio hiyo hiyo, wala haina tofauti. Yaani ananisumbua kweli yani.
nitajaribu jaribu atakapotokea nitaikata hiyo.
Haya. Asante. Pole kwa usumbufu.
Hamna shida.
Haya.
Hello. Mambo vipi? Ah, fresh inakuwaje? Samahani, nani unaitwa? Aha, sasa nisikilize brother. Unamsumbua ni mke wangu. Na usilete jeuri, nishakujua. Sijakosea namba, wewe ni mhusika na unamsumbua mke wangu. Sasa nisikilize. Nitakutafuta. Siku nikija kukubaini. Ah, wewe jifanye kama mjuaji hivyo hivyo. Wewe dogo nitakutafuta, nitakutafuta. Ah, wewe jua hivyo hivyo. Haina shida bro. Wewe si wa mjini? Safi.
Tatizo sio mimi she. Ila naona mwenzangu anaenda kinyume na makubaliano tuliyokubaliana siku ile BAKWATA. Mwanamke ni msumbufu sana huyu, mpaka inafikia tu anakera sasa.
Msumbufu wa nini? Hivi mtu kudai haki yake ni usumbufu?
She, mimi samahani, naomba kitu kimoja. Mimi naona tu huyu mtu bora tu yeye akatumikie kwao. Maana mimi sitaweza. Sitaweza kabisa. Naona tunakoenda kwa ni kubaya.
Unajidanganya Kishada. Siondoki pale mpaka nimalize muda wangu.
Bwana Kishada, unamsikia anachokizungumza? Ni kweli huyu mkeo ana haki ya kimsingi. Eda yake ni lazima akae nyumbani kwako. Wakati wewe unatoa talaka kumpa yeye, ilikuwa ni haki yako ya msingi.
Lakini pia ukae ukijua eda pia ni haki yake ya msingi, ni lazima akae nyumbani kwako. Yaani hiyo ndio taratibu ya sheria ya dini, sikupanga mimi. Haya ni maandiko na haya ni maagizo ya Mwenyezi Mungu. Mwanaume ni haki yake kutoa talaka na pia na mwanamke pia ni haki yake kukaa eda nyumbani kwako. Kwa maana utaki usitaki, lazima eda yake akae nyumbani kwako. Bwana Kishada,
Shehe, na huyu ni muongo. Yeye kama anataka hivyo, anitimizie mimi kila kitu. Ataona mimi kama nitakuwa msumbufu.
Bwana Kishada, unamsikia mkeo anavyosema?
Namsikia anachokisema. Ila mimi naamini anachokizungumza hapa kwa sababu tupo na wewe tu. Huyu mwanamke ni msumbufu. Ila naamini siku utakayokuja kusikia mimi nipo polisi ndio utajua huu usumbufu anafanya. Anakera sana huyu mwanamke. Ya.
Hapana Bwana Kishada, niseme tu hatua za wewe kwenda polisi si sahihi. Leo mmekuja hapa kwa kiongozi wa dini kwa ajili ya kutaka suluhu juu ya jambo lenu la ndoa. Halafu wewe utakapokwenda polisi unamaanisha nini? Juzi na jana mbona polisi hukuenda? Umekuja katika taratibu za dini ya Kiislamu kama ulivyooa. Nikushauri, nikuombe ndugu yangu, ni haki yake ya msingi kumtekelezea yale yote ambayo yanahitajika katika sheria ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo nikuombe tu ukae ufikiri na ubawabu kwa makini sana. Ni haki yake kwa haya yote anayozungumza. Nikuombe tu usiende kituo cha polisi, usiende kwa mwenyekiti wala kwa balozi. Hapa mlipofika mmekuja kwa ajili ya taratibu za dini ya Kiislamu. Kwa hiyo nikushauri, wewe ni mwanamume na mimi pia ni mwanamume. Ni haki yake huyu mwanamke akae kwako eda yake mpaka itakapokwisha. Inawezekana Mwenyezi Mungu kuweka hii eda ana maana. Insha Allah inawezekana katika eda yenu ndoa yenu ikarejea tena na mkaishi kwa salama na amani. Haya ndio makusudio ya eda. Kwa hiyo naomba umsikilize na umkubalie na umtekelezee haki zake kama mkeo bado yupo na nyumbani kwako. Umenisikia Bwana Kishada?
Sawa, nimekusikia.
Sawa, naomba ushike hili.
Baba, umefikia wapi?
Mama.
Eh,
Yaani mama yangu
eh,
mpaka muda huu hakuna nilichofanikiwa.
eh,
Kwa sababu nimejaribu kufanya mzunguko wa kutafuta taarifa zake kutoka kwa rafiki zake.
eh,
Lakini isitoshe nimempigia simu sana, simu yake haipatikani kabisa.
eh,
Nikaamua niende kwa mzee, nako tumefanya jitihada zote mpaka kumpigia hadi mama yake mdogo, lakini bado hakuna kinachoeleweka.
eh.
Mpaka dakika hii mimi sijui iko wapi mama yangu.
Pole sana mwanangu, unapitia wakati mgumu sana, ila baba, nikushauri kitu kimoja. Najua mapenzi ya wenyewe, lakini kwa hali ambayo napitia sasa hivi mwanangu, naona tu huyo mwanamke hakufai, hata kama atarudi basi umwache, sio mwanamke wa kukaa naye tena, atakuumiza mwanangu, utakuja kufa kwa presha. Sawa mwanangu, naumia mimi unavyoumia wewe.
Mama, unachokizungumza ni sahihi, lakini sio kitu rahisi kama unavyofikiria. Unajua mama, usichokijua, Aziza ni mjamzito. Halafu hizo taarifa mimi nimezipata kwa watu wengine tu. Yeye hakuwahi kuniambia mpaka nafikia hatua anatoweka hapa nyumbani na kwenda kusikojulikana. Kwa hiyo mama, mimi naumia na mengi.
Tume ana mimba
Ndio hivyo mama, nini?
sasa.
Aliyomwelekeza akaangalia udhaifu wa upande mmoja tu akakaa naye. Wewe ukipiga simu ukaambiwa huko hayupo, kumbe yupo huko huko. Uliwahi kufanya utafiti huo?
Hapana mama, hatukumaliza kote kwa sababu hilo jukumu nilimwachia baba mkwe, kwa sababu yeye alisema ataendelea kuwatafuta ndugu zake wengine na mimi niendelee kupambana huku kwa ndugu zangu pamoja na rafiki zake. Kwa hiyo hata wewe mama huko uliko usiache kuulizia, labda yupo sehemu zingine.
Sawa mwanangu, lakini kama ana kiumbe chako kimoja, unajua hiyo ni hatari. Hata mimi naumia sana, maana natarajia kupata mjukuu, alafu leo mwanamke wenyewe anaondoka bila hata taarifa. Pole sana mwanangu kwa hayo unayopitia.
Sawa mama, ila usilolijua ni usiku wa giza. Hacha tu nipambane, nitakapofikia nitakwambia mama yangu.
Pole sana mwanangu.
Haya, mimi nimeshakuelewa, naomba nikutakie usiku mwema.
Haya.
Sasa hizi sina kusalimia. Alafu mkangu niliacha mgonjwa pale nikaenda kuchukua dawa. Narudi sijamkuta, yuko wapi?
Nimemfukuza.
Umemfukuza? Sasa unamfukuza mke wangu kwa tatizo gani? Kwa shida ipi? Ni wivu tu mke wangu au kwa sababu kilingi hiki kipo nyumbani hapa? Umemfukuza kwa nini?
Kwa hiyo nataka kunifanya mimi sielewi au? Si ndio hivyo? Kwa hiyo unanifanya mimi mtoto mdogo. Eh? Nimewasikia kila kitu ambacho umekiongea na mgonjwa wako.
Kitu gani? Kitu gani tena mke wangu? Na uvivu mke wangu utaisha lini mke wangu eh? Ulichosikia wewe nini zaidi ya wivu mke wangu? Nini ulichokisikia sasa?
Ah, ni wivu, si ndio hivyo? Wivu ambaye ndio kitu ambacho unakiona wewe.
Sasa
Subiri kwanza. Hiki nini? Hmm? Kwa hiyo nataka kuniambia kwenye hizo kazi zako za mizimu yako hiki kitu kinahusika, si ndio hivyo?
hapana mke wangu, wewe hii swali kuna mtu aliniazima na hisi itakuwa ndo ameweka. Mimi sijui.
Kwa hiyo mume wangu anataka kunifanya mimi chizi. Nguo zako nimetoka kufua jana. Umenielewa? Na swali zote zilikuwa zimetimia.
Hii itakuwa ulisahau mke wangu.
Kwa hiyo wewe unajifanya wewe malaya, si ndio hivyo?
Sinaona hata imechafuka hii.
Aha.
Serious mke wangu nakwambia.
Sasa nakuambiaje? Tabia zako ambazo umezifanya siku zote nimekuvumilia. Leo nimekuchoka. Kana upuuzi wako.
Mke wangu. Mke wangu usifanye hivyo sasa, haya mambo ya kuongeleka tu mke wangu.
Achana na mimi wewe.
Mke wangu. Kaa tuzungumze mke wangu tuyajenge.
Kijana, sisi tumekuja. Nadhani mimi unifahamu, mimi naitwa Mzengarundi. Nimekuja kwako, tabia unaifanya si jambo zuri. Wewe unavuruga ndoa ya kijana mwenzio. Sasa kwa hali kama hii si jambo zuri. Unanielewa kijana?
Mzee, sikiza nikueleze kitu kimoja. Mimi sikuelewi unazungumzia nini? Yaani ajenda yako kubwa ni nini?
Baada ya kufanya upelelezi inasemekana kwamba Aziza yupo kwako. Mke wa huyu yupo kwako.
Sawa, si yupo kwangu. Mimi nakaa humo ndani. Nendeni humo ndani mkamwangalia kama Aziza yupo.
Basi hatuwezi kwenda ndani.
Sasa kama mwezi kwenda ndani kwenda kumwangalia hapa mlikuja kufuata nini?
Lakini wewe unaambiwa Aziza yupo wapi? Wewe ndio uliomtorosha.
Sasa kama sikiliza kwanza. Kama muwezi kwenda humo ndani kumwangalia kama Aziza yupo humo ndani au hayupo, mlikuja kufanya nini hapa? Alafu mzee, kuna kitu unaingia, mimi nadhani huyu hajakuelekeza vizuri nini kinachoendelea. Hebu nenda kakaa naye chini, mjadiliane, hatakwambia anajua nini kinachoendelea. Mimi nimchukua Aziza nimpeleke wapi? Alafu mimi sio limbukeni wanawake kama anavyofikiria yeye. Sasa mimi nachoomba, naona hapa mnakuja kutaka kuharibu hali ya hewa. Tafadhali, tafadhali. Huu utaratibu mnakuja nao mimi sipendi. Alafu wewe, yani wewe ndio una moyo mkubwa sana kupokea maumivu kuliko sisi wenzio, si ndio?
Mimi wakati unafanya kwangu sikuwahi kukufuata sehemu yoyote. Sasa sije kuonekana hiki kinachotokea hapa, inaonekana mimi ndo tena nionekane wewe umeumia sana kuliko ulichonifanya mimi. Sipendi. Safari nyingine tutakuja kuingiana maongoni. Hebu kakaa na mkweo, muulize, anajua mwenyewe, anajua fika. Alafu mimi utaratibu tamaa hizo mimi sina. Wewe muulize huyo, wewe mwenyewe mtajuana sasa, anajua na kape. Mimi sijui chochote.
Sasa wewe najua unaleta dharau. Sasa kama unaleta ubishi sawa, lakini hebu jiangalie kitakachokukuta, usije ukanitafuta. Nimekuja kwa heshima, lakini wewe heshima hizo uzitaki. Kwa hiyo sasa kitakachokukuta usije ukanitafuta.
Mimi usinitilie mikwala hiyo.
Sisi tunaondoka.
Kitacho nikuta kitanikuta nini? Hata wewe kinaweza kikakukuta hivyo hivyo, na wewe usije kunitafuta tena mimi.
Ndio utakijua hapo hapo. Sawa. Sasa kama kwa kuwa wewe ni kijana, mimi ni mzee, kwa hiyo sawa, sisi tunaondoka.
Twende tuondoke wewe.
Endelea.
Vipi kwani?
Nataka mwanangu.
Nini? Kwani una matatizo gani?
Nimelala kila nikilala namwaza mwanangu. Kwa hiyo nataka mwanangu arudi.
Na usiku mwanao mimi naenda kumtolea wapi? Ah, hebu niache.